Taarifa nyingine mara baada ya kufahamu hayo ya huko bungeni Dodoma, ambapo tukielekea kaskazini mwa Tanzania ni kwamba mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ametoa wito kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufanya kazi yake kwa weledi ili kuondoa lawama zinazoelekezwa kwenye taasisi hiyo na baadhi ya halmashauri mkoani humo kwa kuzisababishia hoja za ukaguzi bila sababu za msingi. Bendera ametoa kauli hiyo kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa kwake na baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwamba baadhi ya hoja za ukaguzi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zimesababishwa na taasisi hiyo ya TAKUKURU kwa kushikilia vitabu vya stakabadhi vya halmashauri hiyo kwa zaidi ya miaka 7. Mwandishi wetu wa Manyara Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Halmashauri ya wilaya Kiteto ni halmashauri pekee katika mkoa wa Manyara iliyopata hati yenye mashaka, huku ikiwa na hoja 33 zilizotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika kipindi cha ukaguzi cha mwaka wa fedha wa 2013-2014. Miongoni mwa hoja za muda mrefu zinazotia doa hesabu za halmashauri ya wilaya hiyo ni kitabu kimoja na hati ya malipo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 vilivyochukuliwa na maofisa wa TAKUKURU wilayani humo miaka 7 iliyopita, ambavyo mpaka sasa havijulikani vilipo. Hali hiyo imezua hisia kali na sintofahamu kutoka kwa wajumbe wa baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya hiyo ambalo limevunjwa rasmi kwa mujibu wa sheria, wakihoji uwajibikaji wa taasisi hiyo nyeti inayojihusisha na kudhibiti na kupambana na rushwa hapa nchini.
Na hii hoja inajirudia, na ndio maana unaona ni ya 2007. Hata na sisi tumechoka kwa kweli. Kwa sababu gani? Siwezi kuwa na sababu ya kwamba TAKUKURU inachukua kitabu inapotea tena mikononi mwao, kama ulivyokuwa unauliza kwamba tena inaenda TAKUKURU inapotea huko huko kwenu. Sasa waaminifu ni halmashauri au ni TAKUKURU?
Akizungumza wakati wa kuwasilisha taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2013-2014, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameipa halmashauri ya wilaya Kiteto muda wa siku 60 kujibu hoja hizo za ukaguzi.
Ndio. Mahoja haya nyinyi sio kwamba mnakwepa, na nyinyi wa info na ile idara kamati ya fedha na ndio nyinyi mnatakiwa mcheki haya. Hayawezekani madudu yote hoja 33 ni nyingi mno. Credibility yenu inashuka na haileti picha nzuri kwa wilaya yenu kwa mahoja haya ambayo yanajirudia. Hizi zote hebu ziondoeni kabisa.
Ameitaka pia TAKUKURU kujitathmini kuhusu lawama zinazoelekezwa kwenye ofisi hiyo.
Na utusaidie bwana mkubwa, hii wewe wa TAKUKURU, please, hii hoja isitokee tena. Yani hii iwe kikao hiki iwe ni end ya ishi haya. Sasa hatuwezi kuendelea kwa staili hii kwamba institution fulani inakwamisha na watu wanapata hoja inajirudia, inaonekana ni uzembe. Tutoke huko.
Afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Kiteto Yasini Mtauni amekiri kuwepo kwa tatizo hilo ambalo amedai kuwa linatokana na kuhamishwa hamishwa kwa nyaraka za swala hilo kutoka taasisi yao kwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Mkaguzi mkuu wa nje wa mkoa wa Manyara Ernest Muya akizungumza wakati wa kupitia taarifa hiyo amezitaka halmashauri zote za wilaya na mji mkoani humo kutambua na kuthamanisha mali zao ili kuepuka hoja za ukaguzi siku zijazo.
Kama halmashauri itashindwa kufanya tathmini ya mali zake zote na kuzijua, no way tunaweza tukakwepa hati yenye mashaka.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.